Simulizi la leo ni simulizi linalokinzana ambalo tunazunguka kati ya vitabu 66 na pia nitakueleza vitabu vingine ambavyo havipo ndani ya Biblia lakini vilikuwapo vikadondolewa. Kwa nini serikali ya Marekani ikasema kitabu hichi kidondolewe kutoka kwa kitabu cha Biblia? Ni lipi serikali ya Marekani iliona hakifai? Watu wengi husema kwamba Biblia iliandikwa kutokana na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Biblia waandishi walijazwa na Roho Mtakatifu na kuandika Biblia. Lakini kwa nini kitabu cha Enoch hakipo kwenye Biblia na awali kilikuwepo? Pia tutaangazia majitu ambao walizaliwa kutokana na malaika kushuka juu mbinguni na kuja kulala na wanawake wa binadamu, na kisha majitu makubwa yalizaliwa. Bado hadithi hizi zipo kwenye Biblia, lakini wengi hawajui. Tutaangalia kuhusu pia maumbile ya mwanadamu, ambapo kitabu cha Mwanzo kinazungumzia kuhusu Mungu mmoja kumuumba mwanadamu, na kitabu kingine ambacho nitakufafanulia zaidi kinazungumzia na tumfanye mfano wetu. Kwa hiyo ni miungu mingi iliumba mwanadamu. Kwa nini niseme kwamba ni miungu mingi iliumba binadamu? Kitabu ambacho nitakufanulia tukiendelea kinasema na tumfanye mfano wetu, hilo likiwa ni thibitisho kwamba ni mtu zaidi ya mmoja alimuumba mwanadamu au ni Mungu zaidi ya mmoja kumuumba mwanadamu. Kunacho kitabu kimoja na si kimoja, ni vitatu na si vitatu, ni kadhaa ambavyo haviko kwenye Biblia. Tutazunguka vitabu vyote 66 tukitafuta ukweli kabisa. Kwa nini vitabu hivi havihubiliwi na kanisani? Na hilo ndilo simulizi la siku ya leo. Mie ni Tekeni. Kitanguliza ni kwamba ukisoma habari ya Biblia ya malaika kutoka mbinguni kuzaa na binti za wanadamu, kwa mshangao mkuu hakika unaweza kuacha taya lote chini ya sakafu, kwani unaweza kujiuliza iweje malaika wazae na wanadamu? Kuna utangamano wowote wa jeni baina ya malaika na wanadamu? Maswali hayo mawili lazima utabaki nayo. Habari ya malaika walioshuka ama wana wa Mungu kuzaa na binti za wanadamu imelambishwa kidogo mno kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Habari hiyo inapatikana kwa kina kwenye kitabu cha Enoko na maandiko ya kale ya Sumeria. Malaika walioshuka ndio witches kwa kimombo na mijitu mikubwa ndio giants kwa lugha ya Kiingereza kwenye kitabu cha Enoko, The Book of Enoch kama Waingereza wanavyokiita. Vitabu hivyo vinaweza kutueleza habari tofauti juu ya uumbaji na safari ya imani ya wanadamu. Habari za Biblia mara nyingi zinashangaza sana, zinastaajabisha na muda mwingine zinakanganya sana inapokuja swala la kutafsiri maana yake. Kati ya maandiko ya Biblia yaliyofichwa, yani Apocrypha Biblical Text, kuna machache ambayo ni magumu zaidi kuelewa na yanashangaza kuliko kitabu cha Enoko. Na katika baadhi ya madhehebu ya Kikristo, maandiko hayo bado ni sehemu ya maandiko ya kikanuni ya Biblia, yani Biblical Canonical Texts. Je, mdokezo kutoka kwenye maandiko hayo yatatupa uthibitisho wa habari tofauti kabisa ya watangulizi wake wa kale, ndio ancient ancestors, ambao wanatajwa kutembelea dunia kutoka sayari nyingine, yani extraterrestrial race, kwa kutumia meli za angani, yani UFO. Na msingi mkubwa ulionipelekea kuanzia kutafiti habari ya Anunnaki unatokana na swali nililoulizwa na marafiki zangu kipindi kirefu sana juu ya Wanafeli. Kwa bahati nzuri, wakati niliulizwa swali hilo, wakati huo nilikuwa Mkristo mwenye bidii sana katika kuyajua maandiko, lakini habari ya Wanafeli kwa hakika ilinilamba chenga ya mwili na kunipiga mweleka.
Nilibakia tu kulazimisha utetezi wa hoja zangu kwenye tafsiri za kiimani ambazo hazikuwa na ukweli wowote. Nilitoa majibu mepesi ambayo hangenitoa kwenye imani ya Yesu na kudai kwamba wanafeli ni uzao wa Shetani. Huo ndio ulikuwa ukomo wangu wa ufahamu. Sikutaka kuruhusu fikra zangu zitoke nje ya vitabu 66 vya Biblia vinavyotambuliwa na Wakristo wote ili kuchimba ukweli zaidi wa kutafiti kuhusu wanafeli. Sikutaka kuwa mhanga na mwana mapinduzi wa kimaandiko na kukubali mapungufu ya Biblia hata yale yanayoonekana wazi. Habari hiyo ilinikosesha raha na kunipasua kichwa kiasi cha kugundua kwamba kuna vitu vingi kwenye Biblia kwa hakika nilikuwa sivijui, na muda mwingine niliona kama Biblia inakosa muunganiko. Kumbe habari zingine za kwenye Biblia zipo kwa sehemu, haswa zile zenye umuhimu. Kiu changu cha kuchambua viunganishi vinavyopotea kwenye Biblia kikanipelekea kuzama kwenye utafiti wa wanafeli na hatimaye kuibuka kwenye kitabu cha Enoko na maandiko ya kale ya Sumeria na kunifanya niwe shauku ya kuwa mmoja wa waandishi mahiri wa historia iliyofichwa. Habari ya wanafeli muda wote ilikuwa ni kama fumbo kwangu. Nilifundishwa juu ya safina ya Nuhu angali nikiwa Sunday school na pia kwa undani zaidi katika mafundisho mengine ya kikanisa. Aidha, habari ya Adam na Eva nayo pia ilikuwa ni kitendawili kingine kilichonipa kwikwi ya ufahamu wa muda mrefu sana. Na baada ya kuzama kwenye bahari ya utafiti, nikagundua kwamba habari ya wana wa Mungu ndio Sons of God na wanafeli kwa Biblia ya Kiingereza wanaitwa Nephilim, haswa zilikuwa ni utangulizi wa habari ya Nuhu na safina. Kuingiliwa kwa binadamu wa kike na viumbe wanaoitwa wana wa Mungu na kushiriki nao tendo la ndoa na kuzaa nao wana ilinipa maswali mengi sana. Kwanza kabisa, nilitaka kujua walikuwa ni kina nani. Pili, nilitaka kujua ni kwa nini maelezo yamepuuzwa katika mafundisho ya dini. Kwa kuwa nilitaka kujua zaidi, hivyo nikaendelea kuchimba zaidi. Na ndipo nikagundua kwamba malaika walioshuka, yani fallen angels, ama wana wa Mungu kama wanavyotajwa kwenye Biblia, waliotoka juu kuja duniani, walichanganya mbegu yao na binti za binadamu na kuzaa uzao wa mijitu mikubwa. Bila ya kusahau kwamba kwenye maandiko ya kale ya Sumeria, malaika walioshuka wanafahamika kama Anunnaki. Hapa tunapata kile kiunganishi kikuu kilichopotea kati ya malaika walioanguka kutoka mbinguni, wanafeli na Anunnaki. Kiunganishi hiko kinapatikana kwenye kitabu kilichoondolewa kwenye Biblia, kitabu cha Enoko, na kwenye maandiko ya kale ya Sumeria. Kuipata vyema habari ya Anunnaki ni lazima tuanze na habari ya mijitu mikubwa, giants, kwani Anunnaki waliwaingilia wanadamu, wanawake na kuzaa nao. Mijitu hiyo mikubwa inaweza kupatikana kwenye sura ya 7 ya kitabu cha Enoko. Nikinukuu, "And the women conceiving brought forth giants, whose stature was each 300 cubits." Tafsiri ya Kiswahili nikinukuu, na wanawake wakashika mimba na kuzaa majitu makubwa ambao maumbile yao kila mmoja ilikuwa rithaa ya 300. Mwisho wa nukuu. Kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza na ule wa 5 kinawazungumzia malaika walioshuka na kuzaa na wanadamu. Nikinukuu, ikiwa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike waliozaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama tu. Basi siku zote zitakuwa miaka 120. Nao wanafeli walikuwepo duniani siku hizo. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti na wanadamu wakazaa nao, wana hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Hapa ningelitaka tuzamie zaidi mstari ule wa 4 unaosema, nikinukuu, "There were giants in the earth in those days, and also after that, when the sons of God came in unto the daughters of men, and they bare children to them, the same became mighty men, which were of old, men of renown." Nikupe tafsiri kwa Kiswahili ili uweze kufafanuliwa zaidi kwamba kulikuwepo na majitu ambao ndio wanafeli wanazungumziwa kwenye Biblia ya Kiswahili. Tukisonga mbele ni kwamba pia Mwanzo 6 na mstari wa 2 unasema, nikinukuu, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Mstari huo umewataja wana wa Mungu. Sasa wana wa Mungu ndio malaika walitoka mbinguni, yani fallen angels ama watchers ama Anunnaki, ambayo inamaanisha those who falls from heaven, yani wale walioanguka kutoka mbinguni. Lakini fahamu kwamba yote hayo yalitokea kabla ya gharika kuu, ambayo inaeleweka Nuhu kuwa sehemu ya habari hiyo kwenye Biblia. Mijitu mikubwa imetambuliwa kwenye Biblia kama wana wa Anaki, kwa kimombo Anakim, ama Waanaki ambao ni vizazi vya Wanafeli, huku wakiitwa Nephilim, waliotajwa kwenye Mwanzo 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 na Hesabu 13 mstari wa 33. Kitabu cha Kumbukumbu 2 na mstari wa 10 na ule wa 11 unasema, nikinukuu, walioketi humo hapo kale ni Waemi, nao ni watu wakubwa wengi warefu mfano wa Anaki, na hawa nao wadhaniwa kuwa ni majitu. Hebu hapa mtazamaji, zingatia kwamba hili lilitokea baada ya gharika kuu, ikimaanisha kwamba mijitu hiyo mikubwa ni lazima ilikuwepo hata baada ya gharika kutokea. Hata katika ulimwengu wa leo kuna watu ambao ni warefu zaidi katika nchi tofauti, wenye urefu kuanzia futi 7, kuna wa urefu wa futi 11 na kuna urefu wa futi 12. Hii inaonyesha kwamba Anunnaki wamewacha baadhi ya nyuzi za ushahidi kwamba walikuwepo. Na ili uweze kupata imani kwamba kunao watu wa urefu wa kuanzia futi 7 na futi 18, nenda kwenye ukurasa wangu wa YouTube. Hapo chini kuna hiyo video ambayo nilifanya hivi majuzi, na hiyo inafafanua mengi zaidi kuhusu kwa nini watu wawe na urefu zaidi ya wengine na kwa nini watu wawe wenye kimo kushinda wengine. Turejelee kwenye mada hii. Inaonyesha kwamba Anunnaki wameacha baadhi ya nyuzi za ushahidi kwamba walikuwepo. Hata kwenye Biblia zetu pia tumeona ushahidi wa uwepo wa Anunnaki ambao baadhi ya watu hususan ni Wakristo wanaukataa wakisema kwamba ni hadithi tu za kusadikika kwa kuwa zinabadili maana nzima ya Biblia, hususan habari ya uumbaji. Na kama mijitu mikubwa ni uzao wa malaika, basi kutakuwa na vyanzo tofauti ya uwepo wa wanadamu, mosi wale walioumbwa na Mungu kupitia Adam na wale ambao walizaliwa na malaika. Habari hii ya Anunnaki pita kupelekea kwenye habari mbili za uumbaji za kwenye Biblia, ile ya Mwanzo 1 mstari wa 26 na ule wa 27 inayosema, nikinukuu, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke. Na hadithi ile ya Mwanzo 2 mstari wa 7 na mstari wa 21, mstari unaosema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, na ule ubavu aliutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Hizo ni habari mbili tofauti za uumbaji, moja ikionyesha mwanamume na mwanamke walioumbwa kwa pamoja, na nyingine Inaonyesha mwanamke kutoka ubavuni mwa mwanaume. Pia Mwanzo 1 mstari wa 26 inaonyesha Mungu zaidi ya mmoja walimuumba mwanadamu, ambayo inasema, na tumfanye kwa mfano wetu. Kumbuka, watetezi wa imani watadai kwamba hapo Mungu alikuwa akiongea na malaika, na wengine husema Mungu katika utatu. Kama ndivyo, mbona kwenye uumbaji wa Mwanzo 2 hakuna wingi huo? Na Yesu alikuwa wapi? Hilo nalo ni fumbo lingine la imani, kwani habari hiyo ya uumbaji inahusisha Anunnaki ambao Wasumeria waliwachukulia kama miungu wa uumbaji. Ya kupasa uwe nje ya boksi la zawadi ya imani ili kulifumbua fumbo hili. Tukiendelea na somo letu, habari ya malaika walioshuka kwenye Biblia ni kama imelambishwa tu, lakini kwenye maandiko ya kale ya Sumeria tunakutana na habari hiyo kwa kina, ambapo malaika walioshuka wanaitwa Anunnaki au wageni kutoka sayari ya Nibiru. Nadharia hii tata ya maandiko ya kale ya Sumeria ndiyo Ancient Sumerian Text. Msingi wake ni tafsiri ya mwanzuoni nguli hayati Zakaria Sitchin. Sitchin alitumia miongo kadhaa kama mwanaakolojia na mwandishi wa Mashariki ya Kati akitafiti maandiko ya kale katika jamii ya Wasumeria na kuweka tafiti hizo kwenye sehemu tano. Sehemu hizi ni za mfululizo wa vitabu maarufu, cha kwanza kikiwa ni The Earth Chronicles, Documenting the Nibirian Interaction on Earth in Ancient Times, yaani nyakati za dunia kuthibitisha mwingiliano wa Nibiru duniani. Uchunguzi wa Zakaria Sitchin unachochea, unasisimua na ni wa muhimu zaidi katika kutafuta chimbuko letu la kweli tulipotaka na kisha safari yetu ya kweli tunapoelekea. Ustaarabu wa Sumeria ni mkongwe mno, ukianzia takriban miaka 10,000 baada yake Yesu, wakati ambao hata nyakati hizo za Biblia hazijakaribia. Kuwepo kwa habari ya malaika walioshuka kwenye maandiko ya kale wa Sumeria yalitangulia habari hizo kwenye Biblia inathibitisha kwamba habari hizo za Wasumeria si za kupuuzwa. Leo hii inaonekana kwamba historia yetu ya mbali haikuruhusiwa kufahamika kwa sababu ingebadili utaratibu wa taasisi za kiimani za kileo, kwani historia tofauti kabisa ya uwepo wa wanadamu tofauti na ile ya kwenye Biblia. Kwa hiyo kitabu cha Enoko kinathibitisha habari ya malaika walioshuka ambao kwenye jadi ya kale ya Sumeria wanafahamika kama Anunnaki. Aidha, kitabu hicho pia kimethibitisha uwepo wa ustaarabu wa kale wa viumbe wenye maarifa zaidi waliowafundisha wanadamu elimu ya unajimu pamoja na mambo mengine. Hili limethibitishwa na uwepo wa mapiramidi, mfano yale ya Misri, ambayo yasingeweza kujengwa na watu wa kawaida kwa wakati huo, kama tu ambavyo tutaona kwenye sura zinazofuata. Je, Anunnaki ni kina nani? Na je, ni kweli walijenga mapiramidi ya Misri na Sumeria? Jibu hilo nitalijibu kwenye hadithi inayofuatia, lakini ila iwapo una swali kuhusiana na hadithi hii ama ungependekeza hadithi ambayo ungeitaka nikuandalie mie, basi nenda pale kwenye comment section niandikie, na pia bila shaka Mungu kakijalia nafasi nitaweza kukupa hadithi hiyo. Na hapo ndipo tutapotia kikomo. Jina langu ni Teken